Kwa mfano kuna baadhi ya matukio line 1 yule aliona tukio kwa mfano kama la Suleiman Mwalimu kumpiga kiwiko Andy Bikoko, kulikuwa kuna purukushani nyingi ambazo kiuhalisia kwangu mimi nafikiri zingeutia doa ule mchezo, lakini nidhamu kubwa ya kiuchezaji kutoka kwa Dodoma Jiji haswa kwenye kukaba zaidi, lakini kama haitoshi pia Amani Josia kocha wa Dodoma Jiji leo hakufunguka sana, yani hakuifungua sana timu kiasi ambacho ingekuwa ni hatari kwake.
Mm. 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 Mm.
Nafikiri alijua ubora wa Simba na quality waliokuwa nayo, akaamua kucheza kwa nidhamu.
Mm. Ndio.
Lakini kwa Simba Sports Club ukiangalia leo vitu viwili mimi naamini vimewafelisha Simba.
Vitu viwili.
Of course kwa aina ya mechi ilivyokuwa ngumu, Simba walipaswa kutumia nafasi adhimu ambazo walizipata. Yaani umakini ulipaswa kuongezeka pale ambapo walipopata nafasi. Kuna nafasi moja waliipata ya Loemba ile, nakumbuka, acha ile ambayo iligonga Besela, kuna kwa sababu Loemba leo alikuwa angefunga hata hat-trick.
Mm. Ikala besela ile. Ah, kuna nyingine? Mm.
Kuna moja ile aligeuka, alipiga uzidane fulani hivi akageuka akapiga fu Daniel Mgore akacheza.
Oh, of course. Yeah.
Daniel Mgore leo alikuwa katika kiwango kizuri, lakini kuna nyingine tena aliwekewa na Chama ile nyeupe, alikuwa anapaswa tu kumchambua golikipa apeleke mpira wapi afunge.
Mm. Mm. Mm.
Na nyingine tena ile ambayo alipiga shuti ikagonga nini?
No.
Ikagonga mwamba. Kwa hiyo ukiangalia Simba sio kwamba wamecheza vibaya. Simba wamecheza vizuri.
Mm.
Wame create chances. Shida ilikuwa ni mpira kuingia wapi? Kimiani. Kitu ambacho kwenye mpira wa miguu huwa inatokea. Yaani kuna baadhi ya moments zinapaswa kuwa hivi kwenye mpira wa miguu. Yaani huu ushindani ndio unapaswa kuwepo ligi kuu. Simuelewa vizuri? Yaani hii itokee. So kwa mfano kuna muda Arsenal ulikuwa katika kiwango bora, ulikuwa uone unapoteza wapi. Lakini unakuta wanaenda kwa Wolves, timu iko nafasi ya mwisho kabisa, wanakosa matokeo. Simuelewa vizuri?
Ndio.
Watu hawaamini. Licha kwamba Arsenal ni timu bora, wanakosa matokeo dhidi ya Wolves, lakini wanaenda kucheza na Tottenham Hotspur, North London Derby, wanaenda wanampiga Tottenham goals 4. Umeona mazingira ya mpira wa miguu yanapaswa kuwa hivyo. Kwa hiyo leo Simba walikutana na testi ngumu, na kibaya zaidi Dodoma Jiji waliamua kustiki kwenye eneo lao muda wote wa mchezo. Andy Bikoko, Abdi Banda, Daniel Mgore, upande wa Gadiel Michael, huku Mwana Kibuta, umeona walikuwa na discipline ya ukabaji wa hali ya juu sana, alafu wakawa wanapata usaidizi kutoka kwa Nelson Munganga ambaye anakuja chini kabisa, umeona. Alafu Salmini Idi Oza naye akawa anaungana nao huko chini. Kwa hiyo akawa anamwacha Kherfin Amduni, yeye ndo akawa ana supply mipira mbele. Japo leo sikuona ubora wa Edgar William kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu mipira ilikuwa imfikie.
Mm. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo unagundua kwamba sio kwamba Simba walicheza vibaya, lakini discipline ya Dodoma Jiji moja iliwafanya leo Simba wasiweze kupata matokeo kirahisi. Mbili ni kutokutumia nafasi. Yaani leo kama kuna mtu Simba wanapaswa kumuota ni Daniel Mgore, golikipa wa Dodoma Jiji.
Mm. Dodoma Jiji.
Amefanya saves nyingi sana ambazo zimewafanya Dodoma Jiji leo kupata angalau alama hii, alama moja.
Moja. Mm.
Kwa kwangu mimi si kuona tatizo kubwa sana ambalo naweza likafanya ukawalaumu moja kwa moja Simba, ila mashabiki lazima waumie kwa sababu hayo matokeo sio mazuri kuelekea kuchukua nini? Kuchukua ubingwa, kwa sababu mpaka hivi sasa wao na watani wao wa jadi Young Africans wamezidiana alama 5.
Bingwa. Alama 5 hivi.
Sio vizuri. Sasa ambacho anachopaswa kukifanya Simba, si wamedondosha alama dhidi ya mpinzani dhaifu, wanapaswa kwenda kuchukua alama 3 dhidi ya mpinzani mgumu ambaye ni nani?
Mm. Mm.
Young Africans.
Young Africa.
Sio vizuri?
Dabi sasa hapo.
Dabi hiyo inabidi wachezaji waende wakareact kwenye dabi kwamba okay, tulipoteza mchezo rahisi, tulidondosha alama 2, tuliwahuzunisha sana mashabiki zetu. Mechi inayokuja mbele dhidi ya mtani, kwanza ni dhidi ya Young Africans. Simuona vizuri? Kwa hiyo hii ni mechi ambayo ukiangalia ina utamu wake. Pili, Young Africans wameshawararua Simba mara 6. Simuona vizuri? Tatu, Simba wanahitaji alama 3 ili kupunguza alama zibaki hizi 2, kwa sababu Young Africans sio rahisi kupoteza poteza michezo ya ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Nadhani unanielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo hii ni motivation ya kuelekea mchezo wa dabi ambapo inapaswa iingie kwa wachezaji ili kuweza kwenda kuperform zaidi. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitakwambia ni matokeo ya mpira wa miguu ndio yameamua leo hii.
Na sio kwamba eti kulikuwa kuna shida kubwa sana, kwa sababu ukiangalia when it comes kwenye eneo la kuutawala mchezo, Simba waliutawala mchezo mwanzo mwisho. Umeona, waliukamata mwanzo mwisho. Nafasi walitengeneza, yes walitengeneza. Walitumia, walishindwa kutumia. Kuna muda Jibril Kasali amekaa tu golini bila mpira wote kuja. Kwa ni sehemu ya football ambayo kiuhalisia kweli huwezi kuwaambia mashabiki wa Simba wakakuelewa. Alafu ukizingatia leo mtani Young Africans kamrarua vibaya vibaya Dodoma na nani JKT Tanzania magoli 5-0.
Tanzania.
That is moments ambayo always huwa inatokea. Unaweza ukashangaa huku mpinzani wako kashinda magoli mengi, alafu wewe huku labda umefungwa. Siku nyingine katokea wewe umemrarua sasa, umemfunga, alafu yeye akapoteza huo mchezo, ambapo ikakupa wewe nafasi ya kuwa na furaha zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri eneo hilo ni la kwenda kujitathmini kuelekea dabi, kwamba wamepoteza mechi rahisi, wanapaswa kwenda kushinda mechi ngumu. Kitu ambacho mimi nikiangalia pia kwa ubora wa Simba leo nimewaangalia, kuna kitu wamebadilika, wameongeza kasi ya mchezo sasa kwenda kushambulia, umeona. Pili naona wachezaji pia wameanza sasa kugain ile fitness level kwa kiasi kikubwa sana. Kitu pekee ambacho nafikiri kinachoangusha ni ufinyu wa washambuliaji, umeona. Mshambuliaji wanaye Suleiman Mwalimu. Nilishasema tangia mechi iliyopita, niliwaambia mashabiki wa Simba na wadau wa Simba Sports Club, nikamwambia kabisa kwamba eneo ambalo linawafelisha kwa kiasi kikubwa sana ni eneo la ushambuliaji. Huwezi kumtegemea moja kwa moja Suleiman Mwalimu kwamba anaweza akakupa matokeo mazuri pale ambapo mechi inapokuwa tight. Ni mchezaji mzuri, lakini sio mchezaji ambaye anaweza akaamua mechi kwa wakati fulani. Na ndio maana Simba walikuwa wanamhitaji sana Jonathan Sowah, lakini issue za kinidhamu wamemweka pembeni. Pili, niliwahi kuzungumza ya kwamba huwezi kumtegemea Baraka Mwangosi. Yaani unamtoa ulikuwa na washambuliaji watatu. Ulikuwa na Suleiman Mwalimu, una Steve Desse Mukwala, una Leonel Ateba. Alafu ukamchukua bwana mdogo Valentino Mashaka ukampeleka kwa mkopo JKT Tanzania. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Hebu angalia hivi. Ukamchukua Valentino Mashaka ukampeleka kwa mkopo JKT Tanzania. Alafu ulikuwa na washambuliaji watatu ambao naamini wana ubora. Alafu ukawaacha washambuliaji wawili. Si umeelewa vizuri? Ukamchukua mmoja kwa mkopo ambaye ni Suleiman Mwalimu. Ukaenda tena kumsajili mchezaji mwingine ambaye hana uzoefu hata wa kucheza ligi kuu, ambaye ni nani? Baraka Mwangosi. Leo Suleiman Mwalimu kuna muda amezidiwa na Andy Bikoko na Abdi Banda. Mwalimu Steve Barker akiangalia pembeni kwenye benchi lake kwenye eneo la ushambuliaji anamuona Baraka Mwangosi. Unamlaumu nini mwalimu?
Hakuna kwa kumlaumu hapo.
Si umeelewa vizuri? Yaani akiangalia hivi kwenye box kwenye nani kwenye lile benchi anamuona Baraka Mwangosi. Ndio eti wa kwenda kubadilisha matokeo. Ni ngumu. Si umeelewa vizuri? Ni ngumu.
Kabwe, sasa tuimulike taswira ya michezo yote miwili. Young Africans leo alipata matokeo bora dhidi ya JKT Tanzania. Simba.